Yana tarakiangisa jivundo ya jiva wamshika wamshikwe. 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 Kanyama ngwabire kanyama, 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 kanyama ngwabire kanyama. Yana tarakiangisa jivundo ya jiva wamshika wamshikwe.
Kwa nini umenileta duniani?
Tamara.
Bibi.
Wadachi mbona uvelewe?
Amna bibi, niko sawa.
Wala niambile chuve nacho.
Ni kweli bibi, inaniuma sana kusikia wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi?
Ndiyo.
Hapana mjukuu wangu. Achana na maneno ya mtaani. Hayo maneno yatakuumiza akili zako. Ingekuwa mchawi, ingekuwa mimi nimeshakuua tangia zamani. Hebu kwanza achana na vyombo, nenda ndani kachukue ndoo ya maji, uende kisimani.
Sawa bibi. Bibi nilimwacha nyumbani, ameniambia nije kisimani. Sasa mbona namuona anatoka kisimani? Au ndo yale maneno ya watu wanaosema kuwa bibi yangu ni mchawi? Ngoja tuone mwisho wake itakuwaje.
Eti rafiki yangu Tamaa, naomba nikuulize, leo siku ya pili nakuona huna furaha kabisa, kulikoni rafiki yangu?
Ni kweli sina furaha. Yaani hata sielewi na kwa kuwaje.
Kulikoni?
Yaani cha ajabu, bibi nimwacha nyumbani, nimeelekea kisimani, lakini cha ajabu namkuta bibi anarudi kisimani na ndoo ya maji.
Hayo ni mawazo yako tu.
Hivi unajua kama uchawi upo?
Naamini kama uchawi upo, lakini hapa kijijini petu hapana uchawi kabisa.
Sawa.
Tunavyomaliza kula hapa mimi naondoka.
Kwenda?
Naelekea kule kwenye shughuli ya unyago. Au ulijua naenda wapi?
Ah, sawa, haina shida. Mimi nilijua unaenda kule kwa bwana wako yule mzee kule.
Hapo wewe nawe. Acha masuala yako. Yule mzee sasa hivi yule anaumwa, kasha paralyze, sasa mimi naenda kufanya nini?
Ila sasa usisahau ukirudi upite kule sokoni.
Ah, sawa.
Baya hapo dadangu. Rahisi kabisa. Za leo leo hizo dadangu. Hapo nyanya 500. Hapo mchicha 300. Tembele 300 hapo.
Ah, brother, vipi?
Fresh niambie.
Kama kawaida?
Fresh vipi harakati?
Fresh. Oh, vipi dada? Amani kabisa. Uko poa? We dada. We dada mchawi sana. Mtoto mdogo unaendekeza uchawi.
Huyu mchawi, huyu dada mchawi.
Mchawi huyo, kwa angalia sana biashara yako.
We kaka vipi? Mbona sikuelewi? Unalopoka lopoka namna hii. Eh? Sikiza kaka nikwambie. Mimi sio mchawi na wala sio mtoto mdogo kama unavyonizania. We kaka vipi?
Sio mchawi wewe?
Usiharibane siku bwana, hebu nenda huko. Tena niheshimu.
Haujui mambo ya uchawi? Haujui?
We vipi?
Blaza.
Sogea nikwambie. Ngoja nimwambie, sogea nikwambie. Blaza, angalia hiyo biashara.
Haina shida.
Unajua kila maisha yanapokuwa magumu unatakiwa uzidi kukaza.
Kweli.
Ukiregeza tu basi unaweza ukafeli.
Hilo kwa hilo nakubali. Kwa sababu ninavyosema nakubali kwenye maisha bwana, haya macho mawili huona tu kama kuona, lakini upeo sawa. Yaani naweza nikasema kwamba jicho la tatu ndio linafanya kazi kwenye maisha, sawa?
Ya kweli.
Kwa sababu yani jicho la tatu huwa ndio linachanganua baya na zuri, sawa? Upeo wako. Kwa hiyo yani maana kwamba pale
Inakuwaje?
vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida vipi?
Kama kawaida harakati safi, karibu.
Naona biashara zinaendelea.
Karibu.
Sema nini? Fresh basi mimi niko hivi.
Haya.
Piga story.
Fresh.
Sasa yeye anakuambia maisha, anakuambia biashara nzuri, wakati anaiona kabisa biashara inazorota. Asi uchawi wenyewe huu ndugu yangu.
Na mimi naamini huu ndio uchawi.
Kwa hiyo ndio hivyo yani kiufupi.
Naona kama mchawi tu, ndio maana mimi nimemwamsha.
Yaani yeye mwenyewe biashara anaiona, alafu anakuambia biashara nzuri, biashara nzuri wapi? Si uchawi wenyewe.
Sasa hivi shem.
Safi, vipi shem?
Safi kwema.
Safi.
Amani.
Sasa hivi mume wangu.
Safi, mambo.
Poa kwema.
Vipi ndio umetoka sasa hivi?
Ndo narudi.
Mbona umechelewa?
Hamna, kawaida tu, kwani nimechelewa nini?
Sawa, haina shida.
Ehe, kuna maagizo gani ya nyumbani?
Leo hamna maagizo.
Hamna.
Ila mke wangu wewe, cha kufanya hapa, wewe pika tu ugali na yule ng'onda alobakia, mchome basi.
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 Basi. Vipi ndio naenda huko kwa kile kizee chako kile kifupi kama betri ya saa?
Naenda na wewe si utaenda kule.
Unajua nini kaka? Kwanza cha kwanza una roho mbaya.
Kwani
Yaani hata biringanya.
hamna. Unajua kuna wakati natakiwa ni ule vyakula tu vya kawaida.
Basi haina shida. Ila maisha ambayo nyinyi mnaishi, unajua mimi nayapenda. Kwa sababu mfumo ambao mmeutumia hapa, sawa? Kwa kusema sijui nenda unaenda kule kwa kizee chako kile kifupi kile, sawa? Alafu naye anakujibu wewe sijui unaenda sijui kwa wala yako, sawa? Yale maneno sasa kwa mke wangu mimi yani. Hapa kaliki yani ili kanzu ili tafalani nakwambia.
Unajua kwa sababu gani eh? Sikia. Ili uishi kwa amani na upendo na mkeo, unatakiwa kwanza umwamini na yeye akuamini pia. Sijui umenielewa?
Ndio.
Ehe. Alafu wewe uridhike na yeye na yeye aridhike na wewe. Unafanyije ili aridhike na wewe? Sawa? Na wewe afanyeje ili aridhike na wewe? Ukweli, busara, hekima na pia utani mdogo mdogo unasaidia katika hili.
I say. Huo mfumo kwanza na mimi kwanza wewe inabidi niuige, maana nimeupenda kiukweli yani.
Ndio hivyo, ukitaka udumu katika ndoa yako basi ndio hivyo.
Basi haina shida kaka, ngoja kwanza sasa hivi tuendelee na shughuli zetu.
Mshiba.
Shashiba.
Kuna ugali gani hapa umeshaupiga wote, dongo lishaisha ndo unajifanya kuna.
Mimi nimekuachia wewe ule. Wewe usitaka ugali na ng'onda. Ndio huyo tena kula.
Uja si ndo nataka. Ndio maana mimi sikuchoka hata kidogo mke wangu.
Ungekuwa hujanichoka ungekuwa unaenda kwa yule mtu wako kule. Mtu mfupi hivi.
Nini bwana, si afadhali mimi yule wangu mimi anaonekana kuliko hata yule kibabu chako kile kibabu kifupi kama betri ya saa.
Ndugu yangu, yaani jinsi mnavyopendana, yaani kama ndoa imepita juzi.
Ndugu yangu.
Karibu shemeji.
Haya, asante. Haya.
Bwana, karibu sana ndugu yangu.
Nishakaribia ndugu yangu. Vipi hali yako?
Safi, inakuwaje?
Safi amani. Haya, vipi lakini huko shemu? Kwema harakati. Nini? Nipe siri ya mafanikio kwanza, maana sio kwa maisha haya ambayo nyinyi mmejichagulia kuishi. Nimeyapenda kwa kweli.
Unajua nini ndugu yangu? Mimi na mke wangu kwanza tumeoana kimila. Sawa? Ehe. Lakini pia mke wangu mimi nimemuoa akiwa mdogo sana. Yaani sana, yaani yuko hivi afu alikuwa anafuta makamasi.
Kaniona miaka 13.
Miaka 13 nimemuoa. Miaka 13 yani ni kwamba alikuwa anatoka ndani anaenda kucheza nje na watoto wenzake. Mimi naenda mishemishe, nikirudi namkuta anacheza cheza. Kichafu. Namchukua, namkogesha, napika chakula, anakula, analala.
Subiri kwanza, kuna kitu hapo nimekipata. Umesema kwamba umemuoa mwanamke huyo akiwa na umri wa miaka 13.
Ndio.
13. Ina maana kwanza, yani hebu fikiria kwanza, kwa sababu yani sasa hivi mmezoeana.
Kikubwa ni kwamba mimi nilivyomuoa mke wangu, kwanza nilibeba jukumu la baba. Nilikuwa kama baba katika familia na katika nyumba pia. Kwa hiyo nikawa namlea, yani nasema kwamba huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo mahitaji yote ya kitoto basi alikuwa akiyapata. Hata wewe pia unaweza, na wewe unapooa mfanye mkeo kama mtoto wako. Mimi naamini upendo daima utakuwa unajengeka kila siku.
Shida nazozipata, si umeona hiyo? Sasa nilivyokukuta wewe hapa, yani unachano ile. Hapo sasa mimi vimeshonana shonana yani. Ila sio mbaya. Mimi nimepitia hapa kuwasalimia wewe na shemeji yangu, nimepitia hapa niwasalimie, lakini picha niliyoiona kiukweli nimefurahishwa na nishapata elimu. Kwa hiyo leo sasa hivi mimi naenda sokoni. Kwa kweli si maintenance, ndivyo weekend. Basi mimi ngoja kwanza niwahi.
Sawa, haina noma, nashukuru.
Na sisi tupo.
Naona leo unapumzika weekend leo. Uongo?
Ala, jipe mwenyewe. Nini? Eh? Wa nini? Eh? Nini tatizo sasa? Inuka basi nikupeleke hospitali.
Shida ya kuoa mwanamke mnene alafu
Hongera sana kakaangu. Mkeo anaonekana na ujauzito. Kikubwa cha kuzingatia ni kumpatia vyakula bora, kumaanisha chakula bora kama mchicha, mayai, samaki wale dagaa pia msikose. Lakini kitu kizuri zaidi au kitu bora zaidi kinachohitajika, awe anafanya fanya mazoezi kidogo kwa niaba ya kutengeneza afya yake. Alafu pia msimpe zile kazi, asifanye zile kazi ngumu sana, kwa sababu kipindi alichokuwa nacho sasa hivi ni kigumu kidogo. Kwa hiyo inatakiwa awe mtu wa kuangaliwa sana, na hili jukumu ni la kwako wewe kama baba.
Sawa dokta, kwanza nashukuru sana kwa ushirikiano na pia nashukuru kwa kumsaidia mke wangu, maana nilivurugwa sana, lakini sasa nahisi nimepata uhuru wa nafsi, na nashukuru pia kwa hizi taarifa ambazo umenipa, taarifa ambazo zimenipa faraja kubwa sana kwa katika moyo wangu, na nitafuata hivyo vyote ambavyo ulivyoviagiza. Nitakuwa makini sana kumwangalia mke wangu kwa namna moja ama nyingine, ili mradi aweze kukaa katika afya njema na kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake. Nashukuru sana.
Na mimi nakupa hongera sana kwa sababu umefanya jambo la busara na lenye maendeleo kwa taifa. Pia msisahau ile tarehe ambayo mmepangiwa kuja kufanya check up kwa huyu mama ili kuangalia afya yake zaidi, na pia awe anahudhuria kliniki mara kwa mara.
Sawa, haina shida. Vipi, tunaweza kuruhusiwa kwenda nyumbani kupumzika au?
Yeah.
Sikia kukuluka kala. Sikia kukuluka kala. Sikia
Ujue usiku ushafika.
Sikia kukuluka kala.
Ujue usiku ushafika.
Naona leo kuna wanachama wapya.
Ndiyo mkuu.
Naona leo kuna wanachama wapya.
Ndiyo mkuu.
Sasa sheria za chama zinasema kila mla cha mwenzie
na chake uliwa.
Kila mla cha mwenzie
na chake uliwa.
Sheria za chama zinasema kila mla cha mwenzie
na chake uliwa.
Yule yule
Yule kwenye chama yule kwenye chama te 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 yule kwenye chama.
Unipilikana chinikufundishije?
Ndiyo bibi, nimekusikia, lakini nahisi kama nina moyo wa huruma sana.
Moyo wa huruma?
Ndiyo bibi.
Ukiwa na huruma hautaweza kufanya kazi. Hebu nenda, ila usichelewe, maana nina mafunzo mapya nataka nikufundishe.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Kwa kwani jana ulienda wapi?
Jana mimi hapa si na mazingira yao.
Sisi tumekuja hapa mchana hatujakukuta mwanangu.
Hebu naomba. Inawezekana ndo ulivyokuja mchana ndio hivyo, mimi nilileta aomo tu, hakuna kwingine.
Sisi tumefika hapa ujua hatujakukuta.
Yaani mimi nilivyoondoka hapa ndio nimeleta tu mazingira ya home fresh.
Sasa demu wako ndo alifika yani.
Oh, naomba hiyo
Nini?
hiyo nini pima tu hiyo.
Kwa hiyo ndo akakuhitaji ukutane naye.
We mtoto mimi ninavyompenda mwanangu. We acha tu.
Naomba nyundo.
Yaani hadi napatwa na kigugumizi mwanangu. Nikimuona.
Kwa hiyo ulimfuata?
Labda nikuulize nyinyi, kwa hiyo alisemaje?
Ishu wewe ukutane naye, upige naye story. Sasa sijajua alikuwa na lengo gani kwake. Ila wewe si mtu wako yule. Unaona unafikiri mwanangu fundi kila kitu naagiza.
Nenge. Hii ndo kazi yake aliyojia hapa.
Alo mwanangu, fundi anazingua kinoma mwanangu.
Wewe wasikilize, wewe kama umekuja kujifunza kazi njoo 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 ufanye kazi.
Lakini sasa amekuja, lakini si marafiki zake tumemtembelea.
Ehe, fundi mtata, naona upo katika kutafuta riziki kwa kila siku itwayo leo.
Vipi? Bwana karibu.
Safi. Sasa hizi again.
Safi kabisa.
Oya, sasa hivi jamani.
Fresh kama kaa.
Safi kwema.
Poa.
Poa. Fundi.
Dakika moja. Alo fundi leo inamuuma, mwangalia mwanafunzi anatoka mara moja tu mwanangu majanga.
Sikia dogo, nimekupeleka pale kwa sababu ya kupata ufundi peke yake, si unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini pia epuka sana na mambo ya kijinga kijinga pale kijiweni, kwa sababu wanakuja watu tofauti tofauti. Alafu kingine, huu mji umeshachafuka sasa hivi. Huu mji una mambo ya ajabu ajabu, si unanielewa?
Nakuelewa.
Hivyo basi leo baada ya kutoka pale kazini, moja kwa moja njoo nyumbani, usipitie sehemu yoyote, usipitie sehemu yoyote mdogo wangu, si unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi ndo nafahamu ndio huu mji na ujua vizuri. Baadaye.
Miaka kibao imekatika, mpaka sasa bado sijamuona wa kumpa hichi kitabu na hii pete, maana kuna watu wabaya wanapita. Inatakiwa nifanye jambo kwa ufasaha. Mungu nisaidie niweze kushinda. Ngoja nikahifadhi ndani ili ningojee tena wa kumpa. Nimekaa katika hichi kijiji, nimeona hakuna kumpa hazima hii. Mizimu imeona bora nikupe wewe, ila siwezi nikakupa kwa sasa hivi. Njoo kesho nikukabidhi hii hazima.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hiyo azima haina masharti magumu.
Haina masharti magumu. Kwa kadiri utakavyokuwa unakaa nacho utakuwa unazoea.
Sawa, nimekuelewa.
Kwani shoga yangu jana ilikuwaje? Mkuu anaimba nyimbo mzuri, si wazako tunaitikia vizuri, wewe unaitikia vyovyote unavyojua. Kwani ilikuwaje?
Yaani jana mume wangu alinichosha sana, yaani hata sijui nafanyaje.
Umesema?
Yaani jana mume wangu alinichosha sana, yaani nilichoka sana, yaani hata sijui nafanyaje.
Sasa nikwambie kitu.
Mkuu, mimi nimekuja na matatizo. Kila siku nyumbani ninapotaka kuondoka, mume wangu anastukia. Sasa sijui nafanyaje kwa hili.
Sasa subiri nikueleweshe. Unapotaka kuondoka hapa kuelekea nyumbani kwako, kuna kitu nataka nikupe uende huko kakifanye, ili mumeo asije akakustukia. Umeelewa?
Nimekuelewa mkuu.
Umeelewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Sawa.
Vipi, kulikoni leo mpaka saa hizi hujaenda kugombana na mbao yako?
Mke wangu hapa nimechoka, nipo nyongo nyongo, yaani hata sijielewi kwa kweli. Vipi, umeandaa nini? Mbona mpaka sasa hivi?
Mimi kwa hata bado sijaandaa chochote.
Sawa, nimechoka kweli kweli. Una hajaenda shule mpaka sasa hivi?
Kaondoka tayari, kashaenda.
Ah, sawa.
Ila pole.
Shapoa mke wangu. Hali sio kawaida.
Nakujua vizuri sana tena, na ukiwa na tatizo najua pia. Hem, niambie kitu gani ambacho kinakufanya wewe utoke machozi na kulia kiasi hicho? Maana toka nije na kuona tu leo hauko sawa kabisa. Una tatizo gani? Eti hebu niambie, una tatizo gani? Hebu niambie tatizo ambalo wewe linakusumbua, kwa sababu mimi na wewe tumeshazoea tunagawana maumivu. Hebu nipunguzie hayo maumivu na mimi, kwa sababu najua umeniweka katika giza sasa hivi, na wewe ndo ambaye wakunitoa katika giza.
Dokta amefanyaje?
Dokta kaniambia ujauzito umeweka nje mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ni hatari kwa afya yangu na mtoto pia.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakufanya wewe ulie. Futa machozi kwanza. Sawa. Unajua hilo ni tatizo la kawaida sana. Wanawake wengi huwakuta hilo tatizo, lakini wanajifungua vizuri tu na wanadumu na watoto wao. Kwa hiyo bado halijakuwa tatizo kubwa la kufanya wewe ulie, ujisikie hauna amani katika maisha yako. Umenielewa vizuri? Yaani kikubwa ni kufuata masharti ambayo anakupangia dokta. Ukifuata masharti ambayo anakupangia dokta, basi kila kitu kitakuwa sawa, wala usijali. Sijui umenielewa? Kwa hiyo haina haja wewe ya kulia, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa vizuri?
Jambo binti.
Sijambo, shikamoo.
Salama. Salama. Kuna mambo nataka tuyajenge kidogo.
Wewe ongea na mimi?
Hivyo sasa nimezunguka hapa kijijini sijamuona msichana mzuri kama wewe.
Haya, nakusikiza.
Sasa nataka nikufanye uishi kwa ufahari hapa kijijini.
We babu. Hauna taya?
Ya nini tena?
Haya, endelee.
Unajua ng'ombe azeeki maini, ng'ombe azeeki maini.
Kwa hiyo wazee wenzio hujawaona kijijini mpaka unitafutie mimi? Au shida yako niweke eda mtoto wa watu?
Nataka nikufanye mtu maarufu hapa kijijini.
Ukawafanya hao watu waarufu hapo kijijini, sio mimi. We babu mpuuzi kitu gani? Babu samani bwana, usinifanye mimi. Yaani wewe babu, yaani umetafuta wazee wenzio hapa kijijini kote hujaona, huja kuniona mimi tu.
Ndio hivyo.
We babu mpuuzi eh? Ha.
Oh, Kasusa. Karibu bwana.
Ambie Kasusa.
Ndiye master. Cheza. Cheza babu.
Wewe umri umeenda. Visichana visichana vile tuachie sisi. Watakuua bure. Shauri yako.
Babu, ng'ombe azeeki maini.
Lakini kweli Mr. Kasusa, huyo umri sasa hivi ushaenda, sio kukaa unafuatilia fuatilia vitoto vidogo kama vile. Huoni kama unajidhalilisha mbele za watu? Vile visichana wadogo tuachie sisi wadogo wenzao. Damu changa zinacheza. Au mnasemaje Masela?
Hivyo hivyo afu leo.
Sasa
Wewe unaongea nini fala? Ufuwe. Shauri yako. Na wewe subiri tu. Siku hizi hizi mimi nakutafuna. Tena mshani uze.
hauna chochote wewe boya, huwezi ukanitisha kwa lolote wewe.
Nakupa siku 8 tu. Na ukifa mimi nakutafuna kweli bwege. Inga wewe.
Tuendelee.